Kwenye kochi, naye anaamua kuweka mguu kwenye goti la baba. Unakuta unaniweka mimi hapa. Sasa wale wanaume wa kwenye tamthilia ni wa wapi hawa? Wanapatikana nchi gani? Ni wa Filipino? Ni wa wapi? Hawa wa Tanzania wakoje hawa? Huwezi hata kuweka mkono kwenye bega, toa. Huwezi hata kusudi nini, toa. Kwa ndio maana tunafanya semina kama hizi ili angalau kuwakumbusha wana familia. Maana tukiandaa semina za ndoa hamufiki. Kwa hiyo mkija kwenye semina kama hizi ndio nawapambanishaga hapa hapa. Ndio nawapananisha kwa sababu kwenye semina zingine hamufiki. Sasa hizi kuna wababa hapo wanataka kutoroka. Nasema sasa ameanza hayo, alafu mke wangu yupo, alafu sijawahi kumbeba kweli, sijawahi kumpakata kweli, kumtoa auti. Nakumbuka ilikuwa wakati wa uchumba, sijui na nini. Sasa mchungaji naye anaamua kuniumbua hivi hivi, ananiumbua, sijui hata mke wangu nitamwangaliaje tukifika nyumbani. Usiogope, mbona wewe jasiri mno, hata ukifundishwa unakomaa. Kwa ndio maana tulikufundisha mambo mangapi? 7. Ili aweze kukurudisha kwenye akili ya kawaida, ili ujue mwenzako hana mtu mwingine, watoto wako hawana baba mwingine, wewe ndio baba yao, wewe ndio wanayeingia, hawana baba mwingine ambao wanaweza kumwomba chochote, ni wewe. Wewe ndio baba, wewe ndio mama. Lakini sasa watoto wanaitwa kama wako kwenye makambi ya ukimbizi, wanaishi nyumbani, hawana uhuru na mama wala uhuru na baba. Vitoto vinaishi mle ndani, yani vinakwepa kwepa na mtafikiri wewe na vifaranga vyako. Baba kiingia vinatawanyika kwenda nani, wapi? Kujisomea hamna. Vinakwepa makofi ya baba ambayo yanaenda utaratibu, kufinywa na mama bako. Yani mama hawezi kumwambia leta chumvi hivi hivi na chumvi. Leta mwiko pa. Sasa jamani kofi, yani kuniambia tu ni siwezi kwenda. Yani kitoto kinaomba nauli, kiko kule. Ndio nakaa kwenda shule. Kwa hiyo si nauli. Maana kanajua kakiomba kakiwa karibu hapa kanakula kofi. Aliyekwambia mimi ndio benki ya maendeleo nani? Pa! Sasa mtoto muombe nani? Na wengine mmekulia mazingira magumu, unataka kulazimisha na watoto wako wakulie magumu. Unajua kuna watu wa ajabu sana, familia za ajabu. Utasikia wewe mtoto, sisi kwetu tu wakati enzi zetu nilikuwa nakanyaga masaa 5 kwenda shule. Wewe hapa kutoka hapa nusu saa tu unashindwa kutembea kwa mguu, naomba nauli hapa. Mzee, uliishi maisha magumu wewe. Usilazimishe na watoto waishi maisha magumu. Wewe ulivaa viatu ukiwa darasa la 5. Hivi vitoto vya sasa kikiwa mgongoni kina viatu pea 8. Hakijaanza kutembea kina pea. Si ndio mtumishi, kile kitoto chako kile niliona umekivalisha na viatu kinatembea wapi? Kina miezi mingapi kile? 3. Kana viatu. Anatembea kata. Sasa viatu vya nini? Fashion? Maana viatu ni vya kutembelea. Sasa kale kanatembea kweli? Lakini ndio kizazi tulicho nacho. Kizazi kicho tofauti. Msilazimishe watoto wako waishi maisha magumu. Mungu amekufanya wewe utoke kwenye maisha magumu ili watoto wako waliozaliwa wakulie maisha ya nafuu. Wale vizuri, walale vizuri, wavae vizuri. Usiseme mimi nilikuwa na kiatu kimoja enzi zangu. Sasa kama ulizaliwa kwa baba mpairi, sasa na wewe unarithi upairi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndio maana tunakufundisha haya ili wenzako wafaidi kuwa na wewe. Ndio maana tulikwambia jambo la kwanza, muombe Mungu sana akupe moyo wa unyenyekevu. Tulisoma ule waraka wa Petro wa kwanza 5:5 mpaka 7. Muombe Mungu akupe roho ya unyenyekevu ili watoto wako wakufaidi. Unajua kuna raha vitoto saa nyingine.
Vimekaa kwenye goti la baba. Hiki kimeshika mguu ule, kingine kimeshika mguu huu. Vinakugombania. Baba, nimechoka kazini. Pole. Vinajisikia. Vitoto vikisikia geti linafunguliwa, atakuwa baba. Mbio. Vinakuja kuku wao. Vikisikia mlango unagongwa, vinakuja kufungua vyote vitano. Vinang'ang'ania kitasa, tumfungulie baba. Wakiona mgeni wanasema, oh, tulifikiri baba. Yaani vitoto vinajisikia raha kulelewa na wewe ambaye unajitambua kama mzazi. Ni vile niko kwenye madhabahu, lakini singekuwa kwenye madhabahu ningesema kuna watu wanazaa kama bata. Yaani unajua bata kitoto kikisha nani anakiambia jitegemee, pambana na hali yako. Ukipata chakula kimbia, maana hata mimi nitanyang'anya. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tukasema uwe na moyo wa nini? Wa unyenyekevu. Tukasema lakini pia uwe na mkono wa shirika, kushirikiana na wenzako. Tulisema kuna watu ambao siku zote yeye ni kulalamika, mawifi wananisema, mama mkwe ananisema, wanaukoo wananisema, wamenionea, mimi ni mti wenye matunda narushiwa mawe. Una matunda gani wewe? Sema ukweli. Wanakusema kwa sababu huna mkono wa shirika, kushirikiana na wenzako. Wenzako wanakufa kule mikoani, huna habari. Wanaugua mikoani, huwezi kushuhudia. Wanaoa kule mikoani, huwezi kuchangia. Wakati wewe walikuchangia kwenye harusi yako, walifanya kila kitu, wewe hutaki mkono wa shirika na wenzako. Tangu umekuja Kibaha, huu ni mwaka wangapi hujarudi nyumbani? Ina maana nyumbani kwenu una ukoo gani ambao watu hawafi? Sawa, umetingwa na kazi, unashindwa hata kutuma hela. Jamani, zisaidie msiba. Nimetingwa huku, unayoa, hizo zikusaidie. Mimi na kununulia suti na nini, siwezi kuja, nimetingwa. Yaani hushiriki mambo ya wenzako, misiba huendi, kana kwamba wewe ni jiwe, hutakuja kufa. Ukimya huu nimekukamata. Umeanza kufanya mahesabu kweli, shangazi alikufa sikuenda, hapa mjomba sikuenda. Huyu mchungaji atakuwa mchawi. Amejuaje? Maana nini kwenda sikuenda. Alafu siku nawe kwenda wanakuweka mtu kati, unaweza kusema mnanionea, mimi ni mtu wenye matunda. Mama mko na mdomo huyo ananisema, sio anakusema, tabia ulio nayo sio. Mkono wa shirika. Tulisema pia Mungu akusaidie uwe na moyo wa msamaha. Sio mtu mwenye vinyongo vinyongo, umejaza watu mpaka moyo umegeuzwa, moyo wako umekuwa fuso. Umebeba mawifi, mashangazi, makina na nini na majirani, yaani wote una vinyongo nao. Tulisema pia umwombe Mungu akusaidie uwe na muda pia wa kuhesabu mazuri ya wenzako. Leo tulikuwa tuna discuss na baba yangu engineer. Tulikuwa tuna discuss. Tukasema unajua wakati tunaongea haya, sasa mwanangu kwa kweli mambo ni muhimu tuyajue. Tukasema kuna watu wengine kweli hawana ule moyo wa kuappreciate kitu kikifanya, hana muda wa kuangalia. Unampa kitu. Umekutana na mtu unamsaidia hela, anazihesabu hapo hapo. Yaani kama vile wewe ulikuwa sakosi. Umempa hela, anahesabu hapo hapo. Alafu anakuangalia anaondoka. Yaani kama vile ziko za kwake. Hata tu kusema asante tabu. Unajua kuna wakati mtu anashukuru mpaka unaona hatia kwamba nilimpa kidogo. Umekutana na watu wa namna hii. Unasema anyway, nimekupa ngapi hapo? 50. Ah, no, itakiwa iwe 100,000, itakiwa iwe. Kwa jinsi alivyo pokea kwa shukrani. Mtu anachukua kama vile kichaa. Hamna cha kushukuru. Ndio ile nilisema juzi kati, mama ametengeneza msosi. Kuna wa baba hata kusema asante kwa chakula. Akishashiba ni kuvuta miguu na kuondoka. Hawezi hata kusema asante kwa chakula. Lakini wakimpa mama ntilie, nashukuru kwa chakula. Lakini mke wako huwezi hata kumshukuru. Unajua kwa nikwambie, hakuna kiumbe kinapenda sifa kama mwanamke. Mwanamke anapenda sifa. Wanawake, haleluya.
Unafikiri mpaka mume wako anakuoa alikupata kwa njia gani? Sifa. Aliposema una miguu mizuri, una kichwa nini, una nguo zinakukaa, una figa, sijui na nini, ukaanza kulegea. Hata aliposema na I love you, ukasema misifa yote hii sasa, I love you too. Lakini gia aliyotumia kukuingia ni sifa. Kwa hiyo usifikiri baada ya kumpata ndo ameacha kupenda sifa. Mwanamke anapenda sifa. Ndio maana hata akivaa gauni anakuangalia umsifie. Usipomsifia atajipitisha tu mbele yako. Saa nyingine anasema nifunge zipu. Anataka tu uone gauni, atajipitisha hapo, hata unakuta huyo akiona bado huja nani anasema hii nguo sijui imejikunja, sijui haijajikunja. Sasa kama imejikunja unavaa yani, anataka useme iko vizuri alafu imekupendeza. Ndio maana angalia siku uliyomwambia nguo imekupendeza, ile nguo anaivaa mara kwa mara. Kuna nguo zingine ziko mule ndani havai, kisa siku alipovaa hukusema. Kwa naishi tu, hii nilichemuka, hii nilichemuka. Kumbe imempendeza ila wewe hukusema. Ukitaka mke wako avae nguo zote alizonazo, kila anayotoka na useme, oh, wow. I say, sijui nikaongeze mali zingine, maana nimekutoa chicha. Atazitunza kweli. Akitoka na hii, wow. Atavaa nguo hizo mara kwa mara. Lakini ukimsifia kwenye nguo moja, hiyo hiyo ndo atakuwa anatoka nayo. Kwa sababu mwanamke anataka sifa. Ndio maana angalia chakula ulichokisifia ndio atakipika mara kwa mara. Lakini kumbe ukitaka nani achanganyikiwe, siku akisonga ugali useme yep. Akipika wali useme yes. Akipika ndizi useme chote chenyewe hiki. Akipika kwanza kwa kuchanganyishia diet mpaka anapagawa. Hivi anapenda kipi sana? Yaani anaumiza kichwa. Anataka apewe shukrani. Sio kwamba sisi wanaume hatupendi, tunapenda na sisi. Mtu akishukuru tunapenda. Ukimletea kitenge alafu akasema oh, mama akacheza kidogo na huu kitenge, huu, kesho ataleta kingine. Ukimletea kagauni, oh, utaleta kingine. Unampelekea mtu anasema oh. Unashughulisha hivi. Unarudia mara mbili. Umependa rangi? Yeah, iko vizuri. Nikuweke maji bafuni. Yaani wewe yote hii hujashangaa hata kidogo, hujashituka. Unajua kitu ambacho wanaume wanataka ya mseme, ya kwangu. Ndio mwanamke usikia hamna shida, hamna shida. Mbona kesho anakuna nini kingine? Kuna hata shukrani. Ni kwa sababu huna moyo wa kuangalia mazuri ya wenzako. Amen. Tulikwambia tena muombe Mungu sana. Tulisema jana akupe macho, akupe moyo wenye macho yani ya kiroho, uone kabisa kwamba hili jambo likoje. Umwangalie shetani. Tulikwambia shetani anaweza kukaa kwenye mambo madogo madogo haya. Usipomwangalia unaingia kichwa kichwa, mambo yanakuwa mabaya. Haleluya. Lakini kwa sababu muda wetu umeenda, ngoja tu nimalize hili la mwisho. Mengine mtachukua DVD, maana tukisema yote sasa si hamtanunua. Ya mwisho, moyo wa saba, maana tumetaja ile sita. Moyo wa saba. Muombe Mungu akupe moyo wenye hofu ya nani? Ya Mungu. Kwa nini hofu ya Mungu? Unajua hofu ya Mungu mimi naita dashboard ya mwanadamu. Wale mnaendesha magari. Kwa nini? Rafiki yangu, unaendeshaga gari wewe? Rafiki yangu pale, kila akiendesha gari macho yako kwenye dashboard. Unaangalia nini pale? Ongea na wewe Manosa nani hapo?
Angalia mfumo mzima wa gari.
Mfumo mzima wa gari uko wapi? Kama oili ziko sawa, mafuta yako sawa, sijui nini. Hata unapokimbiza unaangalia mshale, nisiandika na nini na nini. Yes. Kwa hiyo moyo wa gari, mfumo wa gari, uzima wake unauangalia wapi? Kwa hiyo tunaposema omba Mungu akupe moyo wenye hofu ya Mungu, tunamaanisha omba Mungu moyo wako uwe na dashboard. Unajua kuna watu dashboard zilishakufa. Umewahi kutana na magari ambayo hayasomi Chochote. Mpaka mafuta inabidi aweke hapa kwenye kidumu, kwa sababu hawezi kujua kama yameisha au yamekuwa. Anaweka kidumu hapa, anaweka limpira linaenda hapa. Kwa abiria mnanusa petroli humo humo. Anakuambia, unamwambia kwa nini? Anasema haisomi. Sasa naweza nikakatikia njiani alafu mambo yakawa sio. Hajui oili imechanganyika, hajui maji yameisha, hajui maji kwamba yameisha mpaka aone mvuke pale kwenye bonnet ndio anajua hey, imechemsha. Hey, hey. Kwa hiyo ndivyo walivyo watu ambao hofu ya Mungu haipo kwenye maisha yao. Hata kosee vipi, haoni makosa yake. Lakini dashboard ikiwepo itakwambia sasa hivi unaanza kuchukia. Usijibu, kaa kimya, tulia, umekwazika, tulia hivi, usimjibu hivi, umepaniki, umefanya hivi. Inakwambia hapo umekosea, umemjibu mwenzako vibaya, muombe msamaha na nini. Umempiga mtoto bila makosa, muombe msamaha. Umemjibu mama yako vibaya, kamuombe msamaha. Umekaidi agizo la baba, muombe msamaha. Dashboard inasoma. Lakini sasa wengi zimekufa, hana habari. Ndio maana nilisema juzi kati pale, ndio maana unakutana na mwanaume mzima anamchukia mke wake wiki nzima. Mwanaume unachukia wiki. Sifa ya mwanaume ni kuwa na kifua ambacho kina uwezo wa kuhandle mambo. Jambo likitokea, mwanaume akai nalo moyoni, anamwambia mke wangu, 1 2 3, haliko sawa, nimeumia, nimekwazika, nisamehe, yameisha, usirudie. Sawa? Mnashikana mkono wao, mwa, yameisha. Sasa mwanaume unakaa mnapishana na mwanamke humo ndani kama manguruwe yako kwenye banda lake. Yaani kama mwanaume unazila mpaka chakula. Mwanaume kabisa na suruali unazila chakula ukapika mkeo, unasema ili kumkomoa sili chakula chake. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Kama uko hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimeitwa kukuhudumia na kusihi katika jina la Yesu. Kisirani kikome kuanzia leo. Hasira za kijinga zikome kuanzia leo. Mwanaume wa kweli akikosewa anaongea, na akiongea yakisha yameisha. Huyo ndio mwenye sifa ya kuitwa mwanaume. Sasa unakaa na kisirani wiki nzima, mke hamuongei, si nini? Ukitaka kuacha hela unaacha na karatasi na maagizo. Mbaya zaidi, kuna watu wanahama mpaka, sijasema chumba, nimesema watu wanahama mpaka. Sasa hayo mengine sasa mnaongezea nyinyi. Mwanaume kabisa anakimbia chumba. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na punga, unakimbia chumba kwenye nyumba yako. Unajua dunia hii ina vituko. Ukiwaona watu barabarani walivyosimati, wanavyochomekea, wanavyocheka na wake za watu, na unasema hili ni mwanaume la kutoroka nalo, hili la mwanaume, Mungu ungenipa kama huyu. Wewe unaomba majanga. Muulize mwenzio anaishi na huyo jamaa, majanga. Kwa kusema hivi sina maana sasa ninyi wa mama ndio mpate advantage ya kuzirazira kwamba sisi ruksa. Maana tuko tumama twingine nato. Ukikakosea kakinuna utakunywa Pepsi mwezi mzima. Unataka Tanga fresh Pepsi. Unataka kunywa nini? Pepsi. Kamenuna mpaka usi ukakaletee kitenge, ukakaletee sendo, ukakaletee ndo nimekusamehe. Hey. Ngoja nikwambie, huyo mwanaume amekupa heshima wewe. Wanaume vichwa vyao anavijua Mungu mwenyewe. Ukifanya mchezo huo wa vipepsi pepsi, mwanaume huyu nayemfahamu mimi, wako wenzio wako huko wanagawa mtindi, Bila shida. Hawaulizi bei, wanasema uwe na hela, usiwe na hela, Tanga fresh ipo. Wewe endelea kununa nuna tu, endelea kugoma goma, endelea kusema na mkomoa. Unaikomoa boda boda kwamba sitaki kupanda wakati inabeba watu inashusha, inabeba inashusha. Niliwahi kusema mimi siku moja, usifanye ujinga kwenye meza ya Bwana, kwa sababu ni ukumbusho wa kifo cha Yesu. Usiposhiriki hapo, tumakanisa tuko twingi tunachoshirikisha meza za Bwana. Hatuulizi cheti cha safari, hatuulizi kama kabatizwa, hatuulizi maadamu anataka ukumbusho. Wenye akili mnanielewa. Watoto wa Kalale, waendelea tu kukomaa, hutaki ukumbusho wa kifo cha Yesu. Wakati tumakanisa tuko twingi, watu wamepika tu hema hema huko. Ndio unaanza siku hizi mume wangu simuelewi, umuelewi, kahama dini. Kwa hiyo hofu ya Mungu ndani itakusaidia kwamba hapo umechukia, acha ujinga. Kwamba umeolewa na mwanadamu mwenye mapungufu. Kweli mume wako kakosea, karopoka, hiyo sio sawa. Kweli kakosea, kafanya hiki sio sawa. Lakini ni mwanadamu. Kuna watu wengine wanasema, mimi sio malaika. Unajua kuna watu hawasomaji Biblia, wanafikiri malaika ndio watakatifu sana, hawakosei. Nani alikwambia malaika hawakosei? Kwani mpaka tuko na shetani alikuwa nani? Mdogo. Tena yeye alikosea kosa la ajabu. Alikosea akiwa mbele za Mungu. Sembuse huyo ambaye yuko mbele ya balozi, yuko mbele ya mjumbe wa nyumba kumi, huyo ndio unasema asikosee. Yuko mbele ya kituo cha polisi, unafikiri asikosee? Yeye shetani mbele za Mungu mtakatifu akakosea hapo hapo. Na hawa mnaita pepo, toka toka, walikuwa waimbaji malaika chini ya Lucifer. Na nyie mnaosoma Agano la Kale, mnasoma habari za malaika waliotembelea nani waka Kwa hiyo huyo ni mwanadamu wa kawaida, akikosea kumbuka ile tuliyosema uwe na moyo wa msamaha. Msamehe, huyo ndio mumeo, huna mume mwingine. Kama kuna vitu havinaga spare tire ndio hapo. Ivumilie, ulishaangukia hapo. Fanya namna yoyote ya kufanya awe somebody, awe mtu ambaye hasa ukipani kunafikiri ndio utamsaidia sasa. Mtu tayari kichwa kimevurugika, unakiongezea. Samehe mama. Moyo wenye hofu ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana wale wote, namaliza kwa kusema wale wote ambao wana hofu ya Mungu ndani, angalia hata utoaji wao uko tofauti. Huwezi kumkuta mtu mwenye hofu ya Mungu ndani anakula zaka, hawapo. Wanaiogopa zaka kama nini. Wanajua ni kila zaka nimemgusa Mungu. Hofu ya Mungu iko ndani. Hao hatukiwachagua kwa wazee wa kanisa, ingawa huku mmepona. Ukienda mikoa mingine wako wazee wapigaji hao. Wanazipiga sadaka mpaka zinaitika be. Sasa nyie mna bahati, mna watu ambao hawana njaa njaa. Sehemu zingine yani wazee wanapiga hela. Tumiradi tukiwepo pale kanisani, vihela vikinani kidogo ka. Vihela vika. Lakini mwenye hofu ya Mungu hawezi kuiba sadaka, hawezi kamwe. Kwa sababu anajua jicho la Mungu linafanyaje? Linamuona. Wachungaji ni mashahidi. Mchungaji mwenye hofu ya Mungu hatumletee bahasha siku za katikati. Utaikuta Jumapili madhabahuni inatangazwa. Sasa ikutane na ambaye hofu ya Mungu haipo. Kabahasha kamekuja hapo katikati, alafu kakosea kwamba nasafiri. Hofu ya Mungu ikiwepo ndani inakufanya uone jicho la Bwana linakuona masaa 24. Huwezi kufanya ujinga wowote.
Watu wanafanya ujinga wa dhambi kwa sababu wanafikiri Mungu yuko mbali. Hawajui kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Chochote unachokifanya yeye anakiona. Ndio maana wenye hofu ya Mungu, nimesema asubuhi, hawawezi kuwa washirikina. Ukiona Mungu mtu ana mahirizi, ana mitunguli, ana minini, yani anatembea na mipower bank. Amefunga lipower bank kiunoni, lipower bank kwenye kwapa, lipower bank kwenye kitanda. Nikisema mipower bank si mnanielewa? Mihirizi kwenye duka lake, mihirizi, si wapi mihirizi. Alafu baada utasikia mtu wachungaji, mkaniombee duka langu. Wakati alishaweka mipower bank mle. Chagua kimoja, aidha Mungu au shetani. Haya mambo hayachangamani. Ukiamua kumtegemea Mungu, mtegemea 100%. Kama umeamua kwa mwana wa Ibilisi, uwe wa Ibilisi typical. Sio unachanganya changanya. Tunakuombea hapa, asubuhi uko kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini? Vile vinasaidiana. Kama una tabia hiyo, muombe Mungu akusamehe na ubadilike, uwe kiumbe kipya. Hofu ya nani? Amen. Tusimame. Kuna watu wanasema nafu. Naamini nimekufundisha kutoka mwanzo na umeelewa mafundisho yangu toka mwanzo kwa lugha rahisi kabisa. Tumefundisha moyo wa unyenyekevu, moyo wa ushirikiano, moyo wa msamaha, moyo wa kukubali kuonywa na kukosolewa unapokosea, moyo wa kuhesabu mazuri ya watu ambao wanayafanya. Uwe na muda huo, uwe na moyo huo ambao utazaa moyo wa shukrani, moyo wa kusema asante, moyo ambao Mungu atakusaidia. Tumesema kwamba uwe na pia na moyo wenye macho ya kiroho kumuona shetani, lakini pia uwe na moyo wenye hofu ya nani? Ya Mungu. Haya mambo yote haya tumeyasema hapa. Tunataka kama kweli umesikiliza kabisa kabisa, umesikiliza semina hii, unasema kwa kweli mchungaji, nimeguswa na mafundisho haya. Nataka Mungu afanye mabadiliko ndani yangu. Nataka Mungu anifanye kiumbe kipya kuanzia leo. Ya kale yote yaishe, niwe mtu mpya. Unasema leo mchungaji, unapomaliza uniongoze sala ya toba, nianze upya maisha yangu. Nimekosea katika maeneo mbalimbali, nimemkosea Mungu wangu. Leo unasema kweli Mungu aanze maisha mapya ndani yangu, na mimi nataka nikuongoze sala hii kwa uaminifu kabisa. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, unatamani Mungu aanze maisha mapya na wewe. Unasema ujumbe huu ulikuwa wa kinabii kwenye maisha yangu, umenigusa maeneo haya na haya mchungaji. Kuna vitu tafikiri tunaishi na wewe, kuna vitu tafikiri naishi na wewe, lakini Mungu aliyeona madhaifu ndiye aliyeweka ujumbe ndani yangu niseme na wewe. Sijaficha jambo, nimeongea yote ambayo Mungu alitaka niseme juu ya maisha yako. Nimekutabiria maisha yako, yameandikwa, yamewekwa peupe. Mungu anataka kukutakasa, anataka kukusamehe, anataka kuanza maisha mapya kuanzia leo, ili watu naokaa nao waenjoy kuwa na wewe, wafurahie kuwa na wewe, wayaone mabadiliko kutoka rohoni. Kama unatamani maombi haya, tukiwa tumeinamisha vichwa vyetu, wewe unayetaka nikuombee, ina mkono wako juu nifanye maombi haya. Unasema mchungaji, niombee, nimeguswa na mafundisho haya. Nyosha mkono tu hata kule nyuma. Mungu atafanya kitu kipya. Mko wengi sana, hata tukisema mje mbele hapa tatosha. Hebu naomba fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, limegusa maisha yangu. Umetuma mafundisho haya yakutane na familia yangu, yakutane na maisha yangu. Ni kweli Bwana, yako mapungufu mengi kwenye maisha yangu. Nimekukosea wewe na watu naoishi nao, nimewakosea mara nyingi. Naomba unisamehe, naomba unitakase. Anzisha maisha mapya kwenye maisha yangu kuanzia leo, niwe kiumbe kipya. Asante Yesu kwa kunisamehe. Napokea msamaha, napokea wokovu, napokea mabadiliko yakatokee kwenye maisha yangu katika jina lako Yesu.
Naomba Bwana nisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Futa zote kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Liondoe na jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Amen. Nataka tukuombee, ingawa nafasi haitoshi, lakini tupate watu wachache ambao watatuwakilisha wengine kwa kuja hapa mbele ya madhabahu. Leo tunataka tuombe maombi, tuwaombee watu mbalimbali. Tuombe kama wewe ni mgonjwa, una shida mbalimbali, familia yako, sijui biashara zako, kila chochote unataka tufanye maombi kwa ajili yako, tutakuwa niko tayari kukuponya, kusikia hitaji la moyo wako.
Hebu inamisha kichwa chako, nyosha mikono yako juu. Hebu tumwabudu Mungu kidogo. Nia yangu ninachotamani, mtumishi amezungumza mambo mengi, na kuna wamama wako hapa, hata saa hii nasikia kulia kwa sababu vitu vinavyozungumzwa au baba au kijana, unatamani viumbike kwenye familia yenu. Amani hakuna, upendo hamna, moyo umejeruhika kama alivyokuwa anazungumza. Unatamani hivyo vitu vitokee. Ni toba peke yake inaweza ikatuondoa kwenye hiyo laana. Ni toba peke yake inaweza ikatuondoa kwenye hilo jambo. Moyo wangu wazi, nyosha mikono yako juu. Moyo wangu wazi, tuko hapa, utuguse Bwana, moyo wangu wazi, imba moyo imba tu kwa sauti. Ndio moyo wazi, niko hapa, uniguse Yesu. Haleluya, moyo wangu wazi. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako toka siku ya kwanza, umesema na moyo wangu. Ni kweli kabisa, unyenyekevu, moyo wa kusamehe, hofu yako, moyo wa kutaka kurekebishwa haupo ndani yangu. Jioni ya leo nimesimama mahali hapa, ninaomba toba, ninaomba rehema. Yawezekana yaliyozungumzwa yako kwenye maisha yangu, ninachotamani ni rehema zako. Yawezekana ni mimi nilitenda au nilitendewa, na moyo wangu unabubujika damu na machozi. Jioni ya leo nimeielekea hii madhabahu. Ee Yesu, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Yawezekana nimejeruhiwa, nimebeba watu waliojeruhi moyo wangu. Jioni ya
Siku hii ya mwisho iwe ni mwanzo kwangu, kwa moyo wangu kuumbika tena. Mwambie Bwana, ninaomba rehema. Lia mbele za Bwana, mwambie Mungu, toba yako tu ni rehema zako tu zinaweza zikaniondoa kwenye huu msiba, zinaweza zikaniondoa kwenye hili dimbwi la matatizo. Ni toba peke yake. Mwambie Bwana, ni toba peke yake. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Baba turehemu, Yehova turehemu. Watoto wako tumesimama kwenye hii madhabahu, ni sisi tuliotenda